With Christ, you will produce fruits. Then tunaambiwa hapa, you will abide in Christ. Then ya mwisho inasema you will do what is right. So that's what you need to remember. When you are living a quality Christian life, your relationship with Christ, very important. Very, very important. If there is something that will make you live a quality life, that everybody around you, even in school, even in work, or wherever you shall ever be, is if you have a serious relationship with your God. And here I'm just saying here, God, we can, because we know Jesus is also Christ, or you can say here also God. Once you have a serious relationship with Christ, not a joking one, whereby you can say, I am a born-again believer. I am saved. Yes, I am in this school and I'm born again. And that's why even at the age of 10, already I was preaching. At the age of 10, I was already leading Sunday school. At the age of 10, I already knew how to preach to let somebody know Jesus. At the age of 10, because of my relationship with God.
Acha.
As I play football, I was a very good footballer. As you see me here, very good number 5, stopper, even today. Tukiwa kwa shule walimu wanacheza mpira, nikiwa namba 5 huwezi pita. You cannot. I'm a good footballer. But even when I was in the field, I was always mindful of my relationship with God. Even when I was walking on the dark, I need to know, yes, I am in a dark place, but I need to know my relationship with Christ is very, very important. Ambia mwenzako, your relationship with Christ is very important.
Your relationship with Christ is very important.
Hata mkihama mwende in a new building. Mwenzao wakati mwingine hata shule wale wako JSS. Kuna mwenye ko JSS hapa anaenda wale wewe uko grade unaenda 9, si ndio?
Naenda naye.
Aha. Wengine utapata utahama uende shule ingine. Wengine labda leo you are in a new school. Maybe wewe mamako atadecide akutoe huo, akupeleke another school.
Mbona una sweta?
Ama maybe you can be transferred.
Mbona una sweta?
Mnaweza ama mtoke Kabiria, mjipate mmeenda kwingine.
Jembe. Mbona sweta?
Mahali utaenda, kama kuna kitu itakusaidia to have a quality Christian life, is reminding yourself, I have a relationship with my God.
Naona mtoto.
I want to please him. I want to do his will. I want to follow him. I want to do what will make me right with my God. And this one, somebody read for me from the book of, I think it's what? Daniel chapter 1, verses number 8.
Sorry.
Nifungulie
Very key scripture that every young man needs to know. Your quality of life will be measured by your relationship with Christ. What is your relationship? Wewe umesema tu nimeokoka mdomo, lakini matendo yako hamna. Unaweza sema nimeokoka, but do you have the fruits? Are you producing the fruits of the Holy Spirit?
Daniel.
Can love be seen in your life? Can joy be seen in your life? Are you a faithful? Are you faithful to Christ? Not to man, but to Christ. Hata ukiachiwa kitu hapa leo, mamako ameenda soko, amekuachia kitu, amekuachia mtoto mlinde. Will you take care of that child faithfully? Ama wewe yule utaambia mama ameenda, unafungia mtoto unaanza kwenda kutafuta ball. Ama umeacha nyumba umeenda kutembea marafiki zako. Mapesa wamekuja wamekwambia, twende Kabiria ya juu. Umeacha nyumba yenu na mamako amekwambia, mtoto wangu nimeenda Kawangware, chunga nyumba. Wewe umetoka una mamako anarudi anapata ulifika Udheru.
Mpige nini hata mimi pia urekodi nimeshikilia tu.
You have to be a person who produces the fruits of the Holy Spirit. Is somebody understanding me? Oye, unaelewa vile nasema?
Eh.
Daniel 1:8 amepata? Daniel 1:8. Soma.
Daniel made up his mind not to let himself become sexually unclean by eating the food and drinking the wine of the royal court. So he asked Ashpenaz to help him.
Good. Daniel purpose in his heart. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Hebu tuseme kama memory verse, Daniel chapter 1 verses 8.
Amen. Daniel chapter 1 verse 8.
It says, and Daniel purposed in his heart
It says, And Daniel purposed in his heart
that he will not defile himself.
That he will not defile himself.
Wachia tu hapo, imetosha. Yani in this story, Daniel was not in his native land. Daniel alikuwa amechukuliwa, amepelekwa far country. Na huko hiyo ni nchi ya mateso. Hawana watu wao. Hakuna mtu anajua Daniel. Hakuna mwenye anaweza kusema Daniel nitakuseki kwa baba. Hakuna mwenye anasema that Daniel nitaambia mamako. Daniel is in a foreign land, far away. And the land that Daniel is, is a wicked land. Ni nchi ambayo watu wanafanya uovu. Ni nchi ambayo dhambi ni kawaida. Ni nchi ambayo kukufanya vituko ni kawaida. Lakini katikati ya hiyo mahali Danieli amewekwa, Biblia inasema Danieli aliamua, mimi sitajichanganya. I will not defile myself. I will not give in to sin. I will not change my stand. I will still hold on my God. And I pray in the name of the Lord. Out of this VBS, can I get a girl? Can I get a boy? Mwenye atadecide aseme mimi hata nitupwe Ng'arua, hata niende Murang'a, hata nitupwe mahali kunaitwa wapi huko Moronyo. Kuna mahali kunaitwa Moronyo. Kuna mahali pengine kunaitwa Wanyororo. Wanyororo ni Nakuru huko ndani. Ama uende mahali kule Lodwar, where nobody knows you. You have to remember, I have a relationship with Christ. I will maintain my relationship with Christ. I have joined a new school, but in this new school, I will maintain my relationship with Christ. I have joined a new neighborhood where nobody knows whether I'm born again or not. Nobody knows about me. But in this place, I decide I will remain in my relationship with Christ. Tunaelewana mpaka hapo? Unaelewa unasema? And that will make you live a quality life. Mimi in those 35 years nimekwambia nimeokoka, I've really moved. Nilikuwa Nakuru, nikaenda nikaanza kuishi Njoro. Njoro hakukuwa hata na auntie yangu ama cousin yangu. Huko nilienda nchi yenye nobody knows me. Kwanza ni kwa Wakikuyu, wanaongea Kikuyu kabisa. Hata mimi nikajifundisha Kikuyu. Lakini nikasema hapa Njoro bado nitasimamia Yesu. Na ukienda hata Njoro, I was still preaching. Ukienda Njoro, I was still teaching the word of God. Nikatoka hapo nikaenda mbali kwingine mbali, sehemu mbalimbali. Lakini kuna kitu kimoja niko nayo. Quality Christian life starts when you maintain your relationship with Christ. Si nyote mmeokoka hapa? Oh yeah, Bwana asifiwe.
Amen.
I hope si nyote tumeokoka.
Yes.
Kuna yule anasema hajaokoka, tumuombee aokoke saa hii. If you're not born again, we can pray for you uokoke. But if you are pray, kama umeokoka, I kindly request you, please value your relationship with Christ. Hata kama mamako utawachwa peke yako, nobody knows you. Kumbuka Danieli alisema, I will not defile myself. Sitajichanganya. Hata ukiambiwa wewe umebaki nyuma, wewe ndio hujui style. Siku hizi tunavaanga zinakaa hivi. Siku hizi nywele ni hii. Siku hizi nguo ni kaina hizi. Siku hizi tunaenda hivi. Unajua hiyo ndio unaona watoto wengi hata kanisani leo watu wanakosa tunachanganyika. Haujui mwenye ameokoka, hujui mwenye hajaokoka, tunaingia na vitu zingine, tunaleta vituko kanisani. Malizia tu because naona kama hapo imetosha. Watu wanafanya vitu, unaona tofauti ya ulimwengu na dunia inakuwa very small. Yaani vitu vinafanywa kwa huko nje, unapata zinafanywa pia kwa church, si ndio? Some dancing style. Hata zingine tumekuja nazo tunaleta dancing style zingine sio za kiungu. Zimechukuliwa mahali mtu analeta. Ni kwa sababu watu hawajajua naweza kuwa mahali lakini sitachanganyika na hiyo mahali. Nilikuwa nahubiria watu Kawangware, nikawaambia unaweza ishi Kawangware lakini Kawangware isikuwe ndani yako. Hebu ambia mwenzako unaweza ishi Kabiria
Unaweza ishi Kabiria
lakini Kabiria isiwe ndani yako.
lakini Kabiria isiwe ndani yako.
Mwambie tena unaweza ishi Kabiria lakini Kabiria isiwe ndani yako.
Unaweza ishi Kabiria Lakini Kabiria isiwe ndani yako.
Sasa mwambie hivi, unaweza ishi Kabiria na tabia za Kabiria zisiwe ndani yako.
Unaweza ishi Kabiria Na tabia za Kabiria zisiwe ndani yako.
Watoto wa Kabiria wanakuanga hivi, watoto wa Kabiria wana behave hivi. No, I can live in Kabiria, but my character, tabia zangu, maongeo yangu, mawazo yangu, the way I handle myself, naweza jihandle in a different way. So number one, you need to remember your relationship with Christ. Your relationship with Christ will make you be able to produce the fruits of the Holy Spirit. Sawa sawa. Hapa Kabiria kuna madawa zinauzwa pale tu ukitembea. Na nimetembea tembea Kabiria najua. Unapata kuna watu wanauza bangi, kuna watu wanauza madawa huko chini. Eh? Si mnajua hizo? Ama nyinyi hamtembei Kabiria? Hamtembeangi huku. Hapa mahali tuko tu kuna mahali hapa. Wanauza. Na hata wengine wanavuta live live. Unaona? Lakini wewe unaweza kaa Kabiria na useme mimi Mungu nitakaa Kabiria na hakuna siku nitashikana na madawa ya kulevya. Hakuna siku nitakaribia ati hata nimeshika sigara kwa mkono yangu. Hakuna siku nitakaribia ati hata nimejaribu kuuliza inapatikananga wapi. Yaani unaishi maisha ndani ya Kabiria, mahali kuna watu wanalewa. Hii Kabiria hata watoto wadogo siku hizi wanalewa. Kama jana kuna wengine hata ni wezi. Unajua kuna wizi pia Kabiria. Sijui kama mnajua hivyo. Watoto, mnaelewa?
Mm.
Eh? Unajua Kabiria hata watu wadogo Rikenya wanaiba. Kama jana kuna mmoja ameniibia mtoto wa 11 years. Miaka 11 anakuja kwa nyumba yangu, anadanganya msichana wangu nipe simu ya touch. Simu. Na nena nayo. Na ni mtoto wa 11 years. Grade 5, grade 6. Amejua na anaacha watu kwa ploti wamekaa, wamama wamekaa, anapita confidently. Unaenda wapi? Naenda kwa hiyo nyumba. Anakuja kwa hiyo nyumba, anachukua simu na anaenda. Mtoto wa miaka 11. Na ni kwa sababu gani? Huyo ni mtoto ambaye amekubali tabia za Kabiria zianze kuonekana kwa maisha yake. Kuna wengine wetu hapa, maybe marafiki zetu ni wao watu wanavuta hizo mabangi. Maybe jirani yenu hapo kuna rafiki yenu. Nyinyi wasichana wangu, niruhusu tu niwaongeleshe, hata naona ni wasichana wadogo. Naona na young children najaribu kupima. Wengine ni kukatiana tu hapa tu. Na kukatiwa.
Cecilia. Cecilia.
Let me use that. Let me use those words, eh?
Cecilia.
Hebu acha kunitania.
Hapa tu. Unapata kasichana kadogo ka grade 5, grade 6.
Nataka unanikatia.
Hata sioni.
Kanaanza kubehave, unashangaa sasa huyu ni nini namsumbua?
Usinitake video huko, nitake video.
Eh? Hapana, mimi naamini hivi, let me tell you. Usiniambie maneno na adole. Adole sio, adole haijashinda neno la Mungu. Adole ilikuwepo na itakuwa na itaendelea. Na hata mimi nilikuwa adole, but it did not take me to sin. I can tell you for sure. All you need when you have the fruits of the Holy Spirit, young man. Biblia inasema you will be given self-control. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako self-control.
Self control.
Self control.
Ambia mwenzako self-control.
Self control.
When you are in Christ Jesus, uta produce the fruit of the Holy Spirit. And one of the fruits of the Holy Spirit ni nini?
Love.
Self-control.
Oh.
Unaweza jiwekea break. Aya, naongea, am I talking?
Yes.
Unaelewa kile nasema ama uelewi?
Tunang'ama.
Yes, unaweza kuwa unasema ndio, I think it's the right thing to do, but I can say no. My daughter, you can say no. Sawa. Sema mimi sitafanya hiyo.
Fanya hiyo.
Na hakuna mtu anakuchunga. Self control hapa si ati mamako ndiye anakuchunga, ati sifanyi juu mamangu ni mkali. Unajua sitaenda, babangu akikuja ataniua. Hapana. It is just a personal decision. Na Mungu anakuwezesha. Mungu anakupea courage. Mungu anakuwezesha kumake decision. Mimi sitaenda hiyo njia. Mamangu akuwe mpole, mamangu akuwe mkali, mamangu akuwe asikue. With my self control, because I am related with Christ and I know Jesus and the fruits of the Holy Spirit zinanisaidia kusema no. Na unabaki wasichana watu wasema adole, adole, adole. Wewe adole unasikia ni history. Sasa something inaweza kuwa ndani yako. Lakini ukijiachilia, wacha hata mimi, unajua wanaelewa, oh, ni adole, adole, hakuna adole. Dhambi ni dhambi. Na hakuna reason ya kuniambia adole hapo. Wakati utaingia kwa shida, ni wewe utaingia. Ukianza mambo ya bangi useme ni adole, najaribu kujijulia ati nijue bangi kama ni nzuri ama ni mbaya. Wewe ndio utaanza kuingia kwa bangi even after adole. Umemaliza uko 20 years, sasa ndio unavuta vizuri.
Hizi miraa unaona watoto wanasema ati adole, ndio anaenda mpaka mtu anakuwa mzee akivuta akikula miraa. So there is no issue of adole. And for you that nimekufunza leo, usikubali kitu inaitwa adole. Just say something. I am a spirit of God. I am like Daniel who purpose and said, I will not defile myself. Sitajichanganya. Mwili inaweza taka, lakini sitaipea. I will not take that route. I will not go that side. Hata kama inauzwa kwa plot yenu hapo nje, unaweza sema mimi sitatumia, because hapa kwenye tunakaa tuna marafiki wanavuta. Na ukweli wa Mungu, if you are not able to live, to mind your relationship with Christ, utajipata hata wewe umevuta. And I can tell you for sure, nimeanza mdogo. Leo hiyo 35 years nimekaa ndani ya Mungu, sijaivuta hata sigara, hata kushika hivi ama kuweka hapa hivi, sijawahi. Because when I was at your age, hiyo mwaka ambao nilikuwa hiyo anasemaga dole, nilikuwa nimejiambia mimi huwezi tuma hata sigara. You cannot send me. Ati mtu mkubwa ananiambia kuja hapa nikutume sigara, namwambia wewe wewe wewe. Mimi nimeokoka, kwanza unahitaji kuokoka. Namhubiria. Ati niko wapi sigara? Nakwambia unahitaji Yesu. Wewe okoka. Na kuanzia hapo. And I was not, hata sikutumwa. And I was able to come out. Sikuvuta anything, hata hiyo mabangi. Hii tabia mnaniambia dole boyfriend girlfriend, mimi sikuwa nayo. I didn't go that side because I know this is my sister. I handle girls as my sisters. Young man, tunaelewana vizuri? Ah, tunaelewana vizuri? Vijana mnanisikia? When you're handling a girl, whoever he is, either in school, outside school, in church, wherever you are, handle them like your sister. This is my sister. And anybody, if you handle them as your sister, you cannot have any negative mind. Wewe msichana, when you are seeing boys, see them like your brothers. Hawa ni ndugu zako. They are your brothers. Handle them as such. And don't allow any ill or negative feeling to arise in you. Once you have that mind, okay, tunaanza kwenda nje topic yangu. But unaelewa mimi nataka kusema. Msichana ukiona huyu msichana, this is my brother. Brother yako si mnakaa kwa nyumba the whole day.
Bana.
Do you stay with your brother at home? Mnakaa, mna chat, mnafanya vile kila kitu, mnakula, mnaendelea. Ushaikuwa na negative thought toward your sister?
Siwezi.
Why should it be ukitoka nje? Ni kwa sababu umesahau, umeanza kuingia, hey, huyu si sister yangu, huyu ni wakina nani, huyu ni wakina nani. That's when you give those feelings time to kuja, but with self control. And self control inamaanisha hata mimi ninaposhughulika na nyinyi hapa, I'm teaching you like my children. Mimi sikuangalia, you seem like nimekufundisha mahali. Ulikuwa revival. Your face is familiar, eh? Nimekufunza mahali. Yaani nikikuona sioni mtoto wa mtu mwingine, I'm seeing my own daughter. Sawa sawa? That's why I can even teach you from my heart. I don't teach you nikifikiria, oh, huyo ni wa mwingine, oh, wacha tamaza. I teach you. I handle you like my daughter. And even you should handle me like your father. Huyu ni baba yangu. I need to obey him. I need to respect him. Is somebody get what I'm trying to say? So one of the things that is important is producing the fruit. Then number two is abiding in Christ. Kudumu ndani ya Kristo. When your relationship with Christ iko sawa, dumu ndani ya Yesu. Abide means kukwamilia. Kuabide inamaanisha ni kushika kwa nguvu bila kuachilia. My dear friend, you have to make a decision. Mimi nitakwamilia Yesu. Nilitukanwa, si ati nikwambie nimesimama hiyo 35 years ufikirie imekuwa rahisi. At a point nilitukanwa. Nikaambiwa wewe ni dongo. Wakati wetu walikuwa na jina ya dongo. Sijui hapa mnaitanga aje. Wewe umechizi wewe. Wewe umechizi na Yesu, unamhubiri Yesu usiku na mchana namna gani? Kila mahali umepita ni haleluya, Bwana asifiwe, amen. Okoka. Hiyo ndio ilikuwa lugha yangu. Huyu jamaa ni chizi, amelewa huyu jamaa. Huyu jamaa ni wazimu. Waliniita majina yote. But I abided in Christ. Nilishika Kristo na everything in me. Nikamwambia Yesu, mimi sikuachi. I am here na nitakufuata. So watoto wangu, najua naongea vitu zingine za juu kidogo, but are you understand what I'm trying to say? Ambia mwenzako abide in Christ. Mwambie dumu ndani ya Kristo. Usitoke.
Hata uende upate unajua the more unaendelea kuwa kama huyu kijana, imani umefika, watu watakuchanua. Sawa sawa? Watu huchanuliwa. Hata wewe mtoto mdogo hapo utapata rafiki yako anakwambia, "Ah, wewe acha. Una watchingi gani? Tom and Jerry." Oh, Tom and Jerry ilipitwa na wakati. Kuja nikufundishe katuni nyingine mpya. Ana currently ni gani mnaona? Ha?
Golden.
Kuna mwingine ameniambia papi, sijui papi ni nini, pepi ama ni pepi?
K-pop.
K-pop, eh? Hiyo sasa unaona wamekufundisha kuna ingine nzuri, ingine iko na wataendelea kukugraduatia ukikupeleka. But unaweza sema hivi, mimi sitafundishwa kitu yenye sio nzuri. Ukiona zile story wanakuambia kuhusu hiyo ambao unaona, na uone hii story si ya kunisaidia kujua Mungu, wachana na hiyo story. Let them call your names. Let them say whatever they say, but remain in Christ. Abide in Christ. Ukiwa shuleni, kaa ndani ya Kristo. Ukiwa nyumbani holiday Disemba hii, dumu ndani ya Kristo. Mama akiamua kupeleke Murang'a mahali mbali, ama kupeleke Ingoo kule Uluyani, mahali hakuna mtu mwingine, abide in Christ. Dumu ndani ya Kristo. Kaa ndani ya Yesu. Shikilia huyo Yesu. Enda church. Shika church. Like now young people, nashukuru sana nyinyi, Mungu amewasaidia. Hata kama shule imefungwa, kuja church. Kuja church. Mimi niliitwa panya ya kanisa. Hiyo miaka nimekaa. Niliitwa panya ya kanisa. Unajua tabia yangu ilikuwa gani? If I have nothing to do, ninaenda kukaa church. Kama nimeboeka home, nimechoka, sijui nifanye nini, naenda church. Nakaa hapo church, natembea tembea, nakaa kwa kiti, naomba. Nikiona kama nasema wacha tu nisaidie kuosha, kama pengine ni choo, natengeza choo. Yaani when I have my free time, I better spend it in God. Watu wengine wakaniambia, wewe acha, kwani unashindanga church, wewe ni panya ya church. Ati Monday uko church, Tuesday uko church, Saturday uko church, Sunday uko church, kila siku yako tu ni church. Kwani hujuangi kuna vitu vingine? Nikamwambia no, no, no. I have made my mind. If I have anything, I better be in the house of my Father. And let me tell you, if you make that your character, if you make that your mind, if I have nothing else I'm doing, I will better be in the house of God. Utashinda, utakuwa na quality life. Utaishi maisha ya quality. Na maisha yako itapendeza, itavutia. Majaribu mengine haitakupata. Maana mengine yanakupatanga hizi kwa sababu ya peer pressure. Hai, niongelee peer pressure kidogo.
Eh.
Hai, niongelee kidogo.
Eh.
Ni wale marafiki unaona huko kwa barabara ndio wanafanya hata mimi hata nijaribu hii. Wanavaa hii, hata mimi hata nivae. Peer pressure. Wacha peer pressure yako itokee kwa church. And I challenge you, hata sasa shule imefungwa. Kama mako, hata kama utaenda kule utaenda mbali. Kama kuna church karibu, kuna seminar, kuna crusade, kuna service zingine unasikia watu wamekutana. Church zingine wanakutana leo wako na meeting. Bora wanahubiri Yesu. Ingia. Mimi singepita crusade. And hizo vile imenisaidia kusimama ndani ya Yesu. Singepita crusade. Hatu wanasema Bwana asifiwe, wanaimba hey, hata mimi nimebakia hapo. Hata kama siwajui nasongea. Naanza kupiga makofi. Tunasongea songea. Nahubiri na bairit nikajikuta kumbe hakuna pia pressure itanisumbua. Marafiki zangu wote tunaelekea kwa church. Wale wanaenda kule, mimi sina time na wao. Niko shule, kama ni wakati wa shule niko shule. Kama ni home niko kwa nyumba. Nikimaliza homework yangu nafikiria church. Kama kuna seminar, kama kuna rally, kama kuna youth meeting, kama kuna VBS, kama kuna mahali nasikia tu watu wanaimba neno la Mungu, I go spend my time there. Na hiyo ikanisaidia, nimesimama 35 years. Ya mwisho nimesema this. The book of Micah 6 verses 8. Doing what is right before God. Rafiki zangu, if you are going to live a quality life, tafuta kufanya kitu inapendeza Mungu. Kila mtu fanye hivi kama unasikia. Just do this. Namalizia. I could have done a lot. Eh? Unasikia? Ambia mwenzako tafuta kufanya kitu inafurahisha Mungu.
Tafuta kufanya kitu inamfurahisha Mungu.
Tafuta kufanya kitu inafurahisha.
Mwambie tena, do what is right.
Do what is right.
Wherever you shall be.
Wherever you shall be.
Hebu mtingize mwambie, wherever you shall be.
Wherever you shall be.
Wherever you shall go.
Wherever you shall go.
Do what is right before God.
Do what is right before God.
Ai, Bwana Yesu asifiwe. If your life can be, mimi natamani kumpendeza Mungu.
Amen.
That's my joy. Na hii maisha, my friend, wengine wetu leo tunaingia kwa dhambi ama tunafanya vituko kwa sababu ya kutafuta kupendeza marafiki zetu.
Nataka nikusaidie.
Hiyo ndio inafanya unaingia kwa vituko. Hiyo ndio inafanya wokovu yako inakosa ladha. Unasema na rafiki yangu huyu si atakasirika nisipoenda naye, wacha tu niende ndiye asikasirike. Hapana. If there is something you must give attention. Hata leo niko hapa, kama kuna kitu imefanya nikuje hapa ni neno moja tu, I want to please God. Mungu, ningetaka tu ufurahie. Ati leo tarehe 20 Teacher James alikuwa anafundisha watoto neno la Mungu. Hiyo Mungu anafurahia ya kwamba leo Teacher James alikuwa mahali anahubiria mtu ajue Yesu. Hiyo ndio joy ya Mungu. And let me tell you, as I'm trying to think. Na najua story ya Joseph. Unajua Joseph? Genesis 1. Joseph. Joseph alikuwa kwa nyumba ya mfalme. Hii ni story najua mmefundishwa sana. Joseph anashikwa na wife of the Potiphar. Yaani ana mke wa mfalme ndiye anakuja kutafuta Joseph. Na anasuggestia Joseph. Anaambia Joseph, you know what? It's not a big deal. I am your master. I am the wife. Just do it. I thank God because Joseph alikuwa amefujua hii relationship yake na Mungu. Akaangalia huyo mama, akamwambia, listen to me. I cannot do such a evil before my God and before my master. Ninaomba Mungu akusaidie hata wewe ukuwe na hiyo neema ambayo Joseph alikuwa nayo. Joseph angekuwa vijana kama hawa, hata angerukaruka sana, ule haleluya, nyama ya kujileta. Lakini Joseph akasema hapana. Anaangalia mama na macho, anamwambia mama, unajua nini? I cannot do such a evil thing. I have God who I have to please. I have God who I want to make him happy. I have God who is my intention is to make God happy. Na anakataa.
So tuko
Anaacha koti. Uliza mwenzako, wewe unaweza acha koti? Acha itoshe.